Bado tunaendelea na sherehe za wananchi ambao wametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024, na hii ni mara baada ya kufanikiwa kupata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Manungu huko Tuliani mjini Morogoro. Hapa ni Uchagani, Mwanga kwa Mchaga, mahali ambako Young Africans mashabiki wao kwenye mkoa wa Kigoma wanajinafasi, wanaendelea kushabikia na kushangilia ushindi ambao wameupata wa kutwaa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Ahmadi Bizunza. Niko hapa na moja kati ya washabiki ambao yeye atajielezea jina lake ni nani na kisha tutaendelea na kile ambacho nitakuwa nakiuliza kwa niaba yako wewe mtazamaji. Habari yako?
Salama kabisa, asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Masudi Saidi Isa.
Hongera kwa kuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2023 2024.
Asante sana, nashukuru sana kwa ubingwa huu. Ni ubingwa ambao tulistahili.
Ni ubingwa ambao mlistahili. Ni kitu gani kinachosababisha useme kwamba ni ubingwa mlioustahili?
Da Young Africans ni timu ambayo ukiangalia toka 2021 ni timu ambayo imekuwa ikijizatiti sana, lakini ni timu ambayo ilipitia kwenye wakati mgumu ambao walikwenda kuwekeza furaha hii ambayo tunaipata leo hii. Kwa hiyo tulistahili kupata ubingwa, na kutokana na quality ya wachezaji tulionao, tuna wachezaji ambao muda wote ukiwaona unafurahi tu. Kwa hiyo hilo nalo limepelekea si kwa mabingwa, na sidhani katika nchi ya Tanzania kwamba kuna timu ambayo inaweza katufikia kwenye viwango tulivyonavyo hivi sasa.
Ukiambiwa umtaje mchezaji mmoja ambaye amechangia kwa kiwango kikubwa sana kuifanya Young Africans kuwa mabingwa msimu 2023 2024, wewe utamtaja nani?
Mimi nitamtaja Stephane Aziz Ki kwa sababu amekuwa amefanya mambo makubwa. Maana Stephane Aziz Ki ni mchezaji anayecheza katika staili mbili. Anacheza kama attacking lakini pia anacheza kama score.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Pacome Zouzoua ndo muhimili wa Young Africans kwa msimu huu. Wewe unasema Stephane Aziz Ki. Ni kwa nini awe Stephane Aziz Ki na si Pacome Zouzoua?
Kila mchezaji kwenye uwanja ana nafasi zake. Ukisema Pacome Zouzoua tunasema kwamba ni midfield ambaye anatengeneza mipira ya pasi. Inapotokea kufunga inakuwa imetokea, lakini kikawaida Pacome Zouzoua sio mfungaji katika timu ya Young Africans. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatengeneza mipira kuwapelekea wafungaji.
Ni sehemu gani ya Young Africans wewe kama mshabiki utazungumza tu kiushabiki, ni sehemu gani ya Young Africans ambayo uliiona ilikuwa ni bora sana uwanjani kwa upande wako wewe?
Upande wa bora kabisa kwanza, nikianza kwenye midfield Yanga imekaa vizuri sana. Katika midfield Yanga inakaa vizuri sana, na ukiangalia ushindi wote wa Yanga umetokea katikati. Mara nyingi sana midfield wanapokuwa wanacheza mpira wao ndio wanatawanya kupeleka pembeni. Kwa hiyo midfield ikiwa mbovu inakuwa ni vizuri. Ukimwangalia Mudasiru Yahaya, Mkude wamefanya mambo makubwa katika hizi mechi za mwisho kuweza kufanya vizuri sana, na walistahili kwa vile, kwa sababu ni wachezaji ambao ukiwatizama, mfano kama Mkude, Jonas Mkude ni mchezaji ambaye ametoka kwa wapinzani wetu, lakini alikuwa kule amekaa kama aonekana sio mchezaji, lakini tumekuja kugundua kwamba ni hazina iliyokuwa imefichwa. Mkude ni mchezaji ambaye alistahili kucheza, lakini Mkude alikosa ni nani anacheza naye, lakini amekuja Young Africans amekuta kuna viungo. Ni sasa ufike sehemu ukute chakula kimepikwa, ukute sehemu chakula kimepikwa kama pilau, lakini hakina viungo vya pilau.
Unafika unakula tu.
Unafika unakula. Kwa hiyo utasema nimekula chakula lakini viungo hamna. Kwa hiyo ukiangalia Mkude Jonas naye dakika za mwisho ameonekana mchezaji ambaye anaweza kucheza timu yoyote katika bara la Afrika.
Ni wakati gani au ni timu gani ambayo iliwapa wakati mgumu kuelekea kwenye ubingwa ambao mmeuchukua kipindi hiki cha kuelekea mwishoni mwa msimu, kwa sababu zimebakia mechi tatu tu ambazo Young Africans apoteze ashinde tayari ashakuwa bingwa, lakini kuelekea sasa kuja kuuchukua huu ubingwa, ni timu gani ambayo mlikuwa naona ni tishio kwenu ambayo ingeweza kuhatarisha nafasi ya ninyi kuwa mabingwa, na ni sehemu gani ambayo ninyi mliweza?
Sisi tulikuwa tunafikiria sana katika safari zetu za kutembea. Kwanza tulifikiria Kigoma sana. Yaani Yanga ilikuwa inawaza mechi ya Kigoma.
Yaani Yanga ilikuwa inaihofia Mashujaa.
Nilikuwa naangalia kwa rekodi ya mkoa wa Kigoma, Young Africans. Kwa hiyo tulikuja, Yanga ilikuja Kigoma Kama sehemu ya kujenga heshima na historia, kwa sababu tumekuwa na wakati mgumu katika uwanja wa Lake Tanganyika kupata matokeo mazuri.
Kwa nini sio Simba ambao wameonekana kuwa wapinzani wenu wa muda mrefu, mahasimu wenu, lakini leo wewe unawazungumzia Mashujaa? Yaani kinachokupa, kwa sababu hiyo ni kama kiburi. Ni kitu gani kinakupa kiburi nafikia hatua unasema Mashujaa ndio ilikuwa timu ngumu kuliko Simba mbele ya Yanga?
Kwa sababu nimekutana na Yanga nimekutana na Simba mara mbili, nimemfunga goli 7. Nimekutana na Mashujaa mara mbili, nimemfunga goli 3.
Kwa hiyo Mashujaa ni mgumu.
Yaani namuona Mashujaa ni mgumu kuliko Simba kwa sababu unajua ukishakuwa yule Simba sasa hivi ni mtani. Mtani unaweza kwenda nyumbani kwake wakati wowote tu. Lakini ambayo sio mtani wako huwezi kwenda wakati wowote. Kwa mimi kwa Simba naingia muda wowote na wala sihofii lolote yani. Kwa alishanifahamu kwamba mimi ni mtu wangu. Kwa Simba simhofii, lakini Mashujaa namhofia zaidi.
Kwa namna ulivyokuwa unaitazama Young Africans kuelekea msimu ujao, ni sehemu gani ya timu ambayo unadhani ikifanyiwa maboresho Yanga itakuwa bora zaidi na pengine waondoe focus yao kwenye ligi ya Tanzania wapeleke kwenye mashindano ya kimataifa ambayo tayari wao wana tiketi mkononi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika? Wafanye kitu gani kwenye kikosi cha Young Africans ili kikitokea tena masanda wanao hapo mnaishi nao?
Ni kwamba sehemu yenye mapungufu katika Young African ni sehemu ya goal getter. Naposema goal getter, tafsiri yake ni wale wafungaji. Yanga ina mapungufu ya sehemu ya ufungaji. Mfano sisi tunatakiwa mnapocheza mpira lazima awepo mchezaji ambaye kazi yake ni kufunga magoli. Ikicheza timu ambayo kila mmoja ni mfungaji inakuwa ni kazi, na ndio maana Mamelodi Sundowns ilitusumbua kwa sababu tulikuwa tu mipira mingi ilikuwa ni mtu akumalizia alikuwa hayupo. Mfano naweza nikamzungumzia Mayele vizuri, japo kwamba alizungumza maneno ambayo sio mazuri kuhusu Young Africans. Mayele tukimpata mtu ambaye anacheza kama Mayele ambaye ni kwa ni midfield ni forward ambaye ana score na ambaye kwa sababu dakika za mwisho kimpata namba 9 ambaye ana uwezo wa kubaki na mtu akampunguza akaenda kufunga, mna uwezo wa kupata ushindi. Mamelodi Sundowns tulimkosa mtu ambaye kama Mayele, na ndio maana unaona kwamba tunahitaji kwamba kuweka maboresho. Yanga ukiangalia kila idara imekaa vizuri, lakini sehemu iliyokosa ni nani mfungaji wa mwisho kwenye mabao.
Yanga ni mabingwa, umepewa nafasi ya kukutana na Engineer Hersi, rais wa klabu ya Young Africans.
Na
Unamwambia kitu gani kuelekea msimu ujao?
nachomwambia anatakiwa kama rais, na mimi namheshimu sana na namuelewa sana vizuri, kwa sababu katika marais wa vilabu wenzetu hawana marais, wana wawekezaji. Hujawahi kusikia kwamba kuna mtu anasikia kwamba wenzetu hawana rais? Na unaposikia inamaanisha ndio wenzetu, ndio watani wangu hao.
Yaani unaposema wenzenu unamaanisha Simba, sio?
Wenyewe hawana rais, wanaenda enda tu, kwa sababu timu itakuwa ina rais, maana yake inajiongoza yenyewe. Na ndio maana utajikuta kwamba washabiki wa Yanga sasa hivi tunachofurahi sisi ni kusikia kelele za wenzetu yani. Kwa sababu leo hii ukiongea leo katika klabu ya wapinzani wenzetu hawazungumzi tena kuhusu mpira wa Tanzania. Wanazungumzia kuhusu Mangungu, kuhusu sijui nani. Kuna kipindi mpaka wanasema kwamba wanatamani Tamanji aje achukue ile timu. Kwa hiyo
Wewe unadhani hao watani zako ambao wewe unaingia nyumbani kwao kama nyumbani kwako wanakosea wapi?
naam. Wale wamekosea kwa sababu timu yao inaendeshwa katika mfumo ambao tunasema football political. Sawa, ndio wanapokwenda wenyewe. Hawaendi katika mfumo ambao ni wa yani uhalisia wa mpira unavyotaka. Mpira hautaki siasa, mpira unahitaji vitendo. Lakini wenzetu wamekuwa wakituaminisha kwamba ni timu kubwa. Sawa, lakini tunapokuja kujikuta kwamba kwenye migogoro mingi sana, utasikia wanagombania fedha.
Aya, tuache huko. Ni mchezaji gani wa Tanzania anayecheza ligi kuu Tanzania bara unayetamani kumuona akicheza ndani ya Young Africans?
Kwa kweli bado mimi na mawazo sana na Feitoto.
Feitoto huyo huyo aliyekuwa anakula sukari Jangwani. Wewe unataka,
Bado ninamuona kwamba kumkosa pale bado alistahili kuwepo kwa Feitoto, kwa sababu tunaangalia Feitoto ukimtizama katika mpira anaocheza Azam, anacheza mpira Azam, lakini haendani na Azam. Klabu ambayo angeweza kushinda nayo ilikuwa ni Young Africans. Kwa tumepoteza
lakini washabiki na wanachama wenzako wa Young Africans hawataki hata kulisikia jina la Faisal Salum.
ni baadhi, sio watu wote ambao wanamchukia Faisal. Faisal amefanya mambo makubwa sana. Faisal tunaweza tukazungumza kwamba ni mchezaji ambaye kalelewa katika klabu ya Yanga na mpaka leo yeye mwenyewe anasema anaiheshimu Young Africans.
Lakini alisema ili arudi Young Africans, Engineer Hersi Said aondoke pale ndo anaweza akarejea. Wewe hii kauli unaichukuliaje?
Si kila jambo mtakubaliana, kwa sababu tunasema kwamba klabu akiondoka Hersi, maana timu itakuwa ina rais. Maana
Anaweza kaja mtu mwingine ambaye anaweza kaja kuwa rais wa Young Africans.
mpaka kwanza tukimchoka huyu, lakini tukisema kwamba Hersi aondoke na Feitoto, mimi nakwenda kwa Hersi.
Kwa hiyo kinachotokea hapa ni mpaka Ninyi washabiki na wanachama wa Young Africans mumchoke Engineer Hersi ndo anaondoka.
Naam, ni sawa sawa kwamba wewe ukiwa na kiongozi wako anakupa furaha muda wote, unatamani afie madarakani.
Kwa maana hiyo hamuhitaji hata uchaguzi mkuu tena.
Sisi uchaguzi hatuhitaji wote, kwa sababu unatafuta uchaguzi wa leo. Sisi tunachohitaji tu kwamba tupate furaha muda wote, na tunaiangalia kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi, mshabiki yoyote wa Yanga sasa hivi ndio mwenye furaha, kwa sababu ukiangalia ukitafuta raha sasa hivi una uwezo wa kuvaa jezi ya Yanga popote ukawa na furaha.
Ukiambiwa mzungumzie Henock Inonga Baka, unamzungumziaje huyu mtu?
Henock Inonga Baka ni mchezaji ambaye ni namba 5 ambao ni nzuri na amekuwa anafanya vizuri. Lakini pia tunasema kwamba kwa Inonga, kwa sababu kwa umri na jinsi alivyo kwa sasa hivi, kwa mimi sijapendezwa kwamba aweze kuja Young Africans, kwa sababu Yanga sasa hivi sio timu ya kwenda kustafia, ni timu ya kwenda kucheza mpira. Sasa Inonga yeye sasa hivi anakwenda kustaafu, anatafuta sehemu ya kustafia. Kwa Yanga haiwezi kutafuta watu ambao kwenda kustafia. Yanga
Pale Simba pale mchezaji ambaye anaweza akaja Yanga akapata nafasi ni mchezaji gani?
bana, kwa Simba ni kazi ngumu sana kumpata mchezaji. Maana yake hata Al Ahly walio kuzungumza wakasema kwamba wameona Kibu Dennis. Lakini ukimwona Kibu Dennis mimi sijaona, kwa sababu ile Simba yote ili uweze kuiweka sawa kunaweza klabu atakuwa kufukuza wachezaji wote.
Yaani Simba ile wakae sawa inabidi waswage wachezaji wote.
Sijaona kwamba kuna mchezaji ambaye ana performance ya kuweza kucheza Yanga, sijaona. Wao wanatamani kweli. Maanake leo hii wao wanatamani kuja kucheza, lakini sasa unaangalia performance ya wachezaji, kwa sababu kuna wachezaji tayari wako tiredness. Mfano ukisema kwamba kina Miquissone kipindi wakati wanawaka moto, kwa sasa hivi wamechoka.
Lakini kuna mchezaji ambaye inasemekana atatambulishwa kwenye gorofa katikati ya jiji la Dar es Salaam. Wengi wanamsema Clatous Chota Chama kwamba ndio atakayetambulishwa kwenye hilo gorofa. Wewe umesema Yanga sio sehemu ya pensheni kwamba mtu anaweza akaenda pale kwenda kustaafu na umri wa Chama umesogea.
Naam.
Ili jambo wewe unalizungumziaje ikiwa ni kweli kama Chama ndo anaenda kutambulishwa kwenye hilo gorofa? Hii kauli yako inakuwaje?
Kwa kweli kwa mimi kwa performance ya timu ya Yanga ilivyo, Chama kama anaenda kucheza pale, sidhani, labda itakuwa ni sehemu ya kufuata mshahara kwa maoni yangu mimi. Na kwa sababu klabu inayo rais na maamuzi ya rais akitokea mimi siwezi kupinga, lakini kwa mimi nitajua Chama ameenda pale kwa sababu ya maslahi, na anaweza akacheza mpira kweli, kwa sababu shida iliyopo kwa jirani zetu inawezekana mpaka sasa hivi ni mifumo tu ya kiuchumi imekaa vibaya.
Kwa Chama sio mzee.
Tunasema Chama amechoka.
Sio mzee.
Amechoka.
Ni mzee sio mzee?
Chama amechoka.
Ni mzee sio mzee?
Tunasema kwamba mimi nazungumza kwamba Chama amechoka. Sasa ukisema
Jibu kwanza swali. Chama ni mzee sio mzee?
yuko, yaani ukimtizama Chama kuna kipindi unaweza kumuona uwanjani amekuwa mzee na kuna kipindi unamuona kwa kijana. Sasa sijaelewa kwamba akija Yanga ule umri atakuja nao, kwa sababu Chama kuna kipindi anapewa mpira tena uoni.
Hivi imekutokea mkakawa na Yanga watupu mkamjadili Chama siku tukimpata au itakuwaje?
Haijawahi kutokea. Nakumbuka tuwe kumuongelea tuliongea wakati tunafungwa kipindi kile 2022 2022 21 19 iliwahi kutokea kipindi kile, wako on fire wenzetu, walikuwa wako vizuri sana ile misimu mitatu.
Wewe unaona nafasi yake sasa, yani kwa nini aje?
Ilifika hatua kwamba tukasema kwa kweli kwa hao wachezaji, kwa sababu kuna mechi moja ambayo Miquissone alifunga goli nikiwa katika uwanja wa Taifa Mkapa, aliwafunga wa Misri. Lile goli ifikia hatua nikasema ile magoli muona anafunga Messi. Lionel Messi alifunga Miquissone, aligeuza ile beki ya pale ambayo ilipelekea mpaka Miquissone kuchukua kwenda kula Al Ahly.
Umepewa dhamana ya kuondoa mchezaji mmoja kwenye kikosi cha Young Africans, kwenye wale ambao wanafahamika kwamba ndio wachezaji wanaoanza kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Yanga akishuka uwanjani basi wale 11 yupo pale, unapewa nafasi ya kumuondoa mchezaji mmoja tu kwenye kile kikosi cha kwanza, ile cream ya Young Africans. Wewe unamuondoa nani?
Mimi kwa kweli Musonda namuondoa.
Musonda.
Musonda namuondoa. Sababu
Kwa nini Musonda?
kuna vitu ambavyo tunavikosa sana. Amekuwa ni mtu wa papara sana. Kuna mechi ambazo tunakosa magoli, Musonda anakuwa ni sosi. Kwa sababu tunahitaji wachezaji ambao watulivu. Timu inahitaji mchezaji ambaye unasikia anapokuja kwenye score awe makini zaidi sana. Lakini unaweza kumpa Musonda pasi 10 ukajikuta anafunga moja. Sasa hii kwenye klabu ambayo, maana klabu ya Young Africans ni klabu kubwa. Ni klabu kubwa. Maana wenzetu sasa hivi wamebakiwa wanaishi na namba. Sawa, kwenye zile renki za Afrika ni ya 6. Sawa, lakini sisi tuko 13 kwa sasa.
Hivi ukiambiwa utafute mchezaji ambaye anapatikana kwenye clubs za Afrika Aje kuitumikia Young Africans kwa gharama yoyote ile, wewe utamtaja nani?
Wachezaji wako wengi sana. Mfano kwenye ile timu ya Mamelodi Sundowns kuna mchezaji mmoja pale
Allende.
Arende yule
Huyo huyo kama mzungu fulani.
kama Brazili au Mkolombia.
Mkolombia yule.
Katika wachezaji ambao nawapenda sana niliwafuatilia, yuko vizuri sana kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kutembea na mpira, lakini pia ana uwezo wa kuwaita mabeki muda wote. Moja katika vitu ambavyo nilivyosema inaweza kapelekea akapatikana tu yule mmoja tu, acha kikosi cha Yanga kibaki hiki hiki chote, lakini apatikane yule mtu mmoja tu ambaye acheze namba 10 au namba 9.
Tukio ambalo limewahi kufanyika linalohusu Young Africans ambao wewe hauwezi kulisahau ni tukio gani?
Kuhusu Young Africans katika maisha yangu huwa nasononeka kipindi kile tunaitwa watu wa bakuli. Nilijuta sana na mpaka tukaitwa majina ya vyula. Na tuliitwa watu wa bakuli katika hali ngumu tuliopitia Yanga kipindi kile kwa ni kigumu sana, ambacho kwenye maisha ya Young Africans ilifikia hatua tunachanga hela sisi tunapokwenda uwanjani. Kipindi kile tulizalilika mpaka nafikia hatua kwamba Yanga ukipita wana jezi mtaani, nafikiri kipindi kile nilikuwa na jezi mimi naivaa, nilikuwa nikitembea nayo naonekana kama vile mtu wa ajabu, nibaki kama mtu mwenye roho ngumu. Ni kama vile mtu sasa hivi unaposikia mtu anashabikia Manchester United, maana ni mshabiki wa Man United mimi hapa nilipo. Lakini furaha yote ya duniani sasa hivi kwenye mpira naipata Yanga kuliko hata Ulaya. Kwa hiyo naamini kwamba kipindi kigumu ni kipindi tulichopitia cha kuombaomba, ambapo timu yetu, lakini uone nikueleze ndugu mtangazaji, hii unaiona Young Africans ni tofauti na majirani zetu. Wakati sisi tuna hali ngumu tunaitwa watu wa bakuli, tukikutana na wenzetu hawa tulikuwa tunakaza msuli. Lakini tunashindwa kuelewa sisi tumevunja historia ya dabi kwa kuwafunga wapinzani wetu nje ndani. Haijawahi kutokea.
Engineer Hersi anakutazama, una neno gani ambalo unaweza ukamwambia kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Ligi ya Mabingwa barani Afrika?
Nachoweza kumwambia Engineer Hersi ambaye ni kiongozi wa Young Africans na rais wa klabu, naweza kukiomba kwake hasa kikubwa ni kuboresha klabu iwe katika klabu bora, na tusiende tena kuonekana kwamba sisi tu underdog, twende kama watu ambao wanakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, na wala tusionekane kwamba tunakwenda sisi kushiriki au kutafuta tena robo au nusu finali. Tuonekane sisi ni magiant katika klabu. Lakini pia tunaomba, lakini nimuombe kwa sababu ninamwamini kwenye usajili, ndiye kiongozi pekee anayeweza kusafiri kwa historia yake ambayo nimesoma, nimekuwa namfuatilia, anaweza kusafiri kwenda kumfuata mchezaji mwenyewe na akaongea naye, na naamini kwamba amesikia huyu mchezaji ni mtaji wa South Africa, lakini naamini kwa uwezo wake,
Wewe unamwambia Engineer Hersi amfuate Allende wa Mamelodi Sundowns.
kwa sababu Young Africans mshahara unaolipa kule wale South Africa, sisi tunaweza tukalipa. Sisi Young Africans tunaweza tukalipa.
Mchezaji mmoja pale Mamelodi Sundowns anaweza akachukua milioni 150 mchezaji mmoja.
Sio shida. Unavyoiona leo Yanga ni klabu ambayo tofauti hata kwenye utajiri sasa hivi tukiangalia inaweza kawa ya 4 kutoa za Kiarabu na South Africa. Sisi tunakwenda huko. Kwa hiyo usije ukaangalia tukiongea utajiri penyewe wa kuwalisha wachezaji. Leo wachezaji wa Yanga ndio wachezaji wanakula vizuri, wanalala vizuri. Usimuone vile Aziz Ki misuli ukafikiri nini.
Wakati Young Africans wanakuja kucheza Kigoma na Mashujaa, tunajua watu wengi wa Kigoma walikuwa nyuma ya Mashujaa kwa sababu iko kwenye hatihati ya kushuka daraja.
Naam. Sahihi.
Na wewe umeshajiweka bayana kwamba ni mshabiki wa Young Africans ambaye unaipenda Yanga na unaiombea mazuri muda wote. Ulikuwa na wakati gani kuelekea ule mchezo wa Yanga na Mashujaa, mchezo ambao ulikuwa umebeba hatima ya Young Africans kuelekea ubingwa na ulikuwa umebeba hatima ya Mashujaa Football Club kuelekea kushuka daraja? Wewe ulikuwa kwenye hali gani?
Mimi nilikuwa kwenye hali ngumu, siwezi kusema uongo, nilikuwa kwenye hali ngumu. Nilikuwa natamani sana kipindi kile kuwaonea huruma Mashujaa, lakini waliokuwa wanasema maneno yale kwamba ni wazalendo wako Mashujaa walikuwa ni wenzetu, watani wetu. Sasa kilichokuja kunishangaza nikaona wenzetu wanavaa jezi, baada ya kuvaa jezi za Mashujaa wanavaa jezi zao za Simba, wanapita mtaani. Nikasema kumbe hawa wanaonea huruma, kwamba sisi tukubali tuwaonee huruma, alafu wanavaa jezi. Na kuna wengine walinifuata mpaka dukani, mimi hapa ofisini walinifuata, wamekuja kesho hamtoki, yaani ananiambia mimi kesho hatutoki. Nikasema kama Yanga,
Yaani wewe kama Mashujaa, wewe kama Yanga. Kwa hiyo wewe uliisaliti Mashujaa.
si umenielewa? Sio kuwasaliti. Waliowasaliti kwangu, waliowasaliti ni watani, kwa sababu wenyewe Wangetafuta kwa sababu watani walikuwa wamejificha kwenye shamba la karanga.
Si timu ya nyumbani, lakini ukaamua kuwakimbia.
Wanaonyesha wako mashujaa, lakini pia wanaonekana kwamba wanatamani mashujaa ishinde, lakini wao wamewafunga goli, wamewafunga nje na nyumbani. Sasa sisi tukishinda tunakosa gani? Manake tukisema kwamba wote ni wabaya, sisi wote tutakuwa wabaya. Kwa hiyo mimi nilitamani kwa yale maneno yao tuwapige hata 5 mashujaa.
Ubingwa wa Young Africans tunaenda kuusherehekea wapi?
Nafikiri tuna tawi letu hapa liko Chagani hapa, linaitwa tawi la utu uzima Mwanga kwa Mchaga, na huwa tuna vikao vyetu vya kuweza kwa kufanyia sherehe, lakini nakumbuka tuna uwezo wa kuchagua sehemu ya kufanyia sherehe kwa sababu timu yetu kidogo imekaa vizuri. Tunaweza kuamua tukaenda vijijini, tukaenda kusaidia sehemu, tunaweza kwenda hospitali siku ya sherehe, tukatoa damu, tukafanya mambo mengine. Kwa tuna mambo mengi sana ya kufanya sherehe. Sherehe zetu sisi huwa zina matukio mazuri tu. Tunaweza tukapeleka huduma hospitali. Kwa hiyo sherehe yetu sisi kwa Young Africans ni moja na kutoa huduma.
Kuhusu masuala ya party na vitu vingine kama hivyo vinafanyikia wapi? Maana ni ubingwa na ni lazima watu washerekee, lazima watu wale.
Sisi huwa tuna ukumbi wetu unaitwa ukumbi wa Wembley, ambao ukumbi huo uko Mwanga hapa hapa. Ni ukumbi mkubwa, kwa tunafanyia sherehe zetu mara kwa mara. Na uko hapa kwa Mchaga maeneo yetu hapa hapa. Kwa hiyo tuna vikao vyetu vya budget na hapo hapo. Kwa hiyo tunategemea kwamba vikao vyetu vitatupeleka hapo kujadili ubingwa ambao ni wa mara 3 mfululizo, tumeshinda goli 3 na wenzetu wako nafasi ya 3. Kwa hiyo ni mambo ambayo ni mazuri tunakwenda nayo. Kwa hiyo hata wewe tunaweza kukuita mwandishi wa habari ukaja tukashirikiana.
Haina shida.
Naam, karibu sana. Mimi nakushukuru sana kwa hayo.
Tumefikia mwisho wa mazungumzo baina yangu mimi Ahmad Bizunza na mwanachama mshabiki wa Young Africans ambaye alikuwa amepata fursa na wigo mkubwa sana wa kutamba kuhusiana na kile ambacho wamekifanya wananchi Young Africans baada ya kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi wa goli 3-1 kwenye uwanja wa Manungu huko Turiani mkoani Morogoro. Kutoka eneo la Mwanga kwa Mchaga, hii ni UBA Kigoma.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.